Ni za giza sana, lakini binafsi siko surprised na mienendo, matendo ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia matendo ya mwenyekiti wao, pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyeshinda kwa wizi wa kura na kurithi ule wizi wa kura. Kwa bahati mbaya tuna jamii ambayo inaheshimu wezi wa kura na kuwaita waheshimiwa.
Ni changamoto sana.
Mimi kuna wakati napata shida sana kumuita rais mtu aliyeiba kura. Yaani tunatakatisha haramu. Hawa ni najisi katika taifa. Kwa hiyo kutegemea watu ambao ni najisi katika taifa kutenda mema, zao la najisi litaendelea kuwa najisi. Hicho ndio kitu ambacho tunakisema. Na tukiendelea kuamini katika dhana ya kwamba CCM wanabadilisha awamu, kuna kacha moja CCM wameiweka, nafikiri na sisi tunaiimba hiyo, na nafikiri hata morality ya vyama vya siasa nimejaribu kuiangalia na yenyewe imekuwa ni ya kimpango huo huo. Wao wanaamua rais sasa hivi atakuwa Muislamu, baadaye rais atakuwa Mkristo, baadaye rais atakuwa Mzanzibari, baadaye rais atakuwa Mbara.
He can play anything with this constitution. Na this constitution.
Sasa hizi tumeongeza, sasa hizi rais atakuwa mwanamke, baadaye atakuwa mwanamme. Tutaishiwa sasa hivi tutaangalia rais mwenye jicho kali sana anayeweza kurembua zaidi. Baadaye tutaangalia rais ambaye mrefu sana, ana rangi nzuri sana, kwa sababu tunapoteza na kuacha kudili na vitu vya msingi. Sasa matokeo yake ni nini? Matokeo yake tutaendelea kutekwa, kuumizwa, kuuawa, kubambikiwa kesi, kwa sababu we are not dealing na issues za msingi ambazo zinaliumiza taifa letu. Tumekuwa washabiki, njaa zikiuma tunapiga sana kelele, tukizimishwa kidogo na vijisenti viwili vitatu na kuahidiwa hongo za madaraka kwamba tutakuwa na serikali za nusu mkate na mambo kadha wa kadha, tunakuwa waimba mapambio na kuwaona wale wengine ambao wanakataa mifumo ya shortcut way katika ukombozi ni maadui na tutawapachika majina mabaya. Kwa hiyo kiukweli ujio wa Rais Samia umenifunza vitu vingi sana katika harakati zetu za ukombozi, na kuamini kabisa sio kila tulionaye katika harakati za ukombozi anamaanisha kile ambacho wengine tunakiamini kwamba tatizo la nchi yetu ni mifumo mibovu, mifumo dhaifu, katiba mbovu, katiba ambayo imeundwa na watu wachache kwa ajili ya maslahi ya watu wachache, huku wengine wakiendelea kuangamia. Bajeti ya nchi unaiangalia inajikita katika kureflect matumizi ya watu wachache, huku watu wengi wanawekewa kiwango kidogo, lakini guys there. Kwa mimi niseme kitu kimoja shangazi, mimi I'm not surprised. Samia toka ameingia madarakani hajabadilisha sheria ya statistics, hajabadilisha sheria ya uandishi wa vyombo vya habari. Hapa namuona ndugu yangu alikuwa anamzungumzia sijui Balile ndio mhariri. Mhariri wa serikali ni waziri, mhariri wa serikali ni dola. Ukisoma ule muswada wa habari, mhariri wa mwisho ni serikali. Serikali ndio inaamua nini kiandikwe, nini kisiandikwe. Sasa unapokuwa na hali ya namna hii katika tasnia ya uhuru katika tasnia, yani katika nchi, na tulikuwa tunaenda vizuri. Sasa hivi dunia inaadhimisha kwamba vyombo vya habari huwe ni muhimili huru, lakini kwetu sisi waandishi wa habari leo ukiangalia wanafanya kazi kwa sababu ya pesa, sio kwa sababu ya wito. Zamani ilikuwa ukikutana na mwandishi wa habari huna content huwezi kuandika. Leo waandishi wa habari ni hela yako tu, content wataandika wao. Kwa hiyo tuna hali mbaya sana katika uwanja wa waandishi wa habari, juu ya kwamba kumekuwa na mambo mengi, lakini watu hawailindi tasnia ya habari. Yaani kuwa katika hali walionayo waandishi wa habari ni mazingira walioyataka. Unapokuwa na jamii ambayo mauaji yanaendelea, utekaji unaendelea, waandishi wa habari wanaogopa kwenda Ngorongoro kuripoti mauaji na maafa ya Ngorongoro. Hawa si waandishi wa habari, hawa ni wasaka ugali kupitia kalamu. Mimi ukiniambia tuna waandishi wa habari, sikumbuki mara ya mwisho nilikuwa ni kijana mdogo nikiwa nasoma na nimegombana na wazazi wangu kwa muda mrefu sana. Nilikuwa napenda sana kusoma magazeti na hususan magazeti ya kiuchunguzi na kitafiti ambayo yalikuwa yakiandikwa na watu ambao walikuwa wanafanya tafiti na uchunguzi. Leo hii mimi ukinipa gazeti siwezi kusoma. I don't have time to read, kwa sababu hakuna wanachoandika zaidi ya kusifia, hakuna wanachoandika zaidi ya kupamba. Kwa hiyo hatuna waandishi wa habari sasa hivi, tuna wasakatonge walioingia katika tasnia ya habari. Matokeo yake wao ni kusifia tu.
Kulembaremba tu. Nchi iko katika hali mbaya, uchumi uko mbaya, tuna tatizo la ajira, tuna tatizo la umoja wa kitaifa, nyufa za kitaifa zinaonekana, watu wanakufa, watu wanapotea. Wanaoweza kufanya kazi sasa hivi ni mitandao ya kijamii, social media, na ni wachache, wakina Maria Sarungi, wakina Tito Magoti, wakina Boniface Jacob na wengine wengi ndio wanaweza kuzungumza. Waandishi wa habari ukiwaangalia wameufyata. Wao ndio kwanza kupiga simu kwa rais kuomba vibahasha. Lakini haya yote hayaji kwa bahati mbaya. Ubinafsi wa taifa hili ndio kitu pekee kinacholiangamiza taifa. Tulianza kuona mswada wa sheria juu ya asasi za kiraia ambazo zilikuwa zikiingia vijijini zikifanya tafiti, zikitoa ripoti mbalimbali za kiuchunguzi. Tuliona mijadala mbalimbali iliendeshwa na Twaweza, iliendeshwa na watu wangapi, watu wakaanza kushughulikiwa, watu wengine wakawa wanaona yawahusu haya. Sasa hivi tuko katika sehemu kila mtu kaguswa, kila mtu hana pa kupumua. Nani aanzishe kuwa join hao watu? Ndio kila siku tunasema tunahitaji leaders katika taifa. Hawa watu wote waonyeshwe namna gani ya kuongozwa ili waweze kulikomboa taifa. Kila mtu katika taifa hili ni muhanga. Tukikubali kulipa gharama za ukombozi, tukakubali kuumia kwa ajili ya watu wengine, tukikubali kuwa kila mtu ana wajibu wa kupaza sauti na kupigania taifa hili na sio kazi ya watu wachache ambao wameendelea kuteseka na kuumia, taifa hili litakomboka na litakuwa na misingi bora na imara zaidi. Tukiacha kuwa machawa, tukiacha kufikiria juu ya shortcut way katika kuelekea Kanaani katika ukombozi wa taifa letu. Taifa letu linaumiza sana, linasikitisha sana, hali tulionayo ni mbaya sana. Tunaishi kama digidigi katika taifa letu. Leo hii kuchora katuni ni kosa la jinai katika taifa. Leo hii ukiliangalia jeshi la polisi linaazimisha miaka 60, linaonyesha ushujaa na mbwembwe nyingi, lakini ukiangalia zile mbwembwe ndio taifa linaloongoza kwa utekaji, uuaji, ufungaji, ubambikiaji kesi. Lakini juu ya kwamba haya mambo yanaendelea, jeshi la polisi linatuonyesha hadaa, linatuchezea shere, na sisi tuko kimya tu, hatuwezi kuwawajibisha. Sasa kama tunataka kutoka hapa tulipo, lazima kila mwananchi ajue nguvu yake yeye kama mwananchi ana nguvu gani kuweza kuleta mabadiliko katika taifa letu. Tusipojua nguvu tulionayo kama wananchi, na tusipojua haya tunayoyapitia yote yanatokana na uoga, uzembe, ubinafsi, tutaendelea kuumia kila siku, na tutaendelea kuwa na free soka, tutaendelea kuwa na free Mlai, tutaendelea kuwa na free Maria, tutaendelea kuwa na free think different, tutaendelea kuwa na free everyone, na mwisho wa siku wote tutaangamia, kwa sababu kikundi cha watu wachache tumekubali kituumize. Watu wachache kabisa, watu ambao hawazidi hata milioni 1 katika taifa la watu milioni 60. Upumbavu wetu sisi na ujinga wetu sisi na ubinafsi wetu sisi ndio mtaji wa Chama cha Mapinduzi. CCM haitaendelea kubaki madarakani, shangazi. CCM itaendelea kubaki madarakani kwa uzembe wetu sisi, ubinafsi wetu sisi. Na mimi nisikudanganye shangazi, kama kuna hali mbaya inakuja, basi kuna hali mbaya inakuja. Tulishazungumza katika space zilizopita, tutamwaga sana damu miaka inayokuja katika chaguzi zinazokuja. Kama kuna mtu anaamini kuna uchaguzi unakuja, yani kuna mtu anaamini amekaa chini anaamini na anaaminisha watu kwamba kuna uchaguzi unakuja, hakuna uchaguzi. CCM hawawezi kushinda uchaguzi kwa namna yoyote ile kwa sanduku la kura. Wataua, watateseka, wataumiza, watateka nyara, watajiapisha, wataendelea business as usual. Njia pekee ya kutoka, we are supposed to pay the price ili tuweze kulikomboa taifa letu. Asante shangazi.